Niko na Dr. Ipyana, miongoni mwa waimbaji maarufu sana wa nyimbo za Injili kutoka kwetu Tanzania, lakini pia ni mtu ambaye ameweza kujitanua zaidi, na tunaona saizi project nyingine nyingi ambazo kazifanya hata na kufika nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina ndugu, barikiwe sana.
Barikiwa pia.
Amani, amani.
Namshukuru Mungu. Ndio. Wewe ni miongoni mwa watu ambao pia mnafanya vizuri kwa sasa na umeweza kufikisha mziki ama kuweza kutangaza pia hata nje. Tunakumbuka kuna kipindi ambacho uliwahi ulitoka na ukawa na project ya Afrika Kusini. Unaweza kuzungumzia kipindi kile, ni kitu gani kikubwa ambacho kilikupeleka kule?
Kufanya tu post production ya nyimbo ambazo nimekuwa nikizirekodi. Ya mixing na mastering na huwaga nafanya South Africa.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unafanyia kule?
Natafuta tu ubora ambao ninahisi ninaweza kupata huko.
Na unadhani kwa huku hakuna sehemu ambayo inaweza ikatengeneza kitu kile ambacho kikawa bora zaidi?
Ni desire tu ya mtu, unajua favorite, yani kama vile mtu anachagua kunywa Fanta au Coca-Cola, ndio vile ambavyo mimi nachagua kufanyia South Africa. Ya, nashukuru sana kwa pia media Win-Win na msiache kuwafuatilia hawa jamaa, wanafanya kazi nzuri ya kupromote ufalme. Lakini pia msiache kumpenda Mungu kwa sababu ndio chanzo ya kila kitu ambacho yamkini tunakitafuta maishani. Yeah.
Barikiwa sana mtumishi.
Barikiwe sana, asante sana.
Asante sana.